بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1439، katika darsa tafsir Sa'di rahimahullahu ta'ala, tuendelea na kusoma tafsir ya suratul Kahf. Tulifikia aya 65. يقول الله سبحانه وتعالى: فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. Basi wakamkuta mja katika waja wangu tuliyempa rehma kutoka kwetu na tukamfunza mafunzo kutoka kwetu. Qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rushda. Musa akamwambia, nikufuate ili unifundishe katika ule uongofu uliofunzwa wewe. Qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Kasema, hakika wewe hutaweza kuvumilia kuwa pamoja na mimi, hutaweza kuvumilia kuwa pamoja nami. Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra, na utawezaje kuvumilia yale usiyoyajua vizuri undani wake? Qal, Musa akasema, satajiduni insha Allah sabira wala a'si laka amra. Akasema insha Allah, Allah akipenda utaniona mvumilivu wala sitokuasi amri yako. Qala fa in ittaba'tani fala tas'alni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra. Akasema basi ukinifuata usiniulize kitu mpaka mimi nianze kukutajia. Wewe nyamaza tu, nifuate tutembee pamoja. يقول الإمام السعدي رحمه الله تعالى في تفسير قول الله تعالى: فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا، wakamkuta mja katika waja wetu tuliyempa rehma kutoka kwetu. قوله آتيناه رحمة من عندنا أي أعطاه الله رحمة خاصة بها زاد علمه وحسن عمله. الله سبحانه وتعالى alimpa al-Khadir rehma khassa, kwa rehma hiyo ilmu yake ikazidi na amali yake ikawa nzuri. Kwa Allah alimrehemu mja wake na mtume wake, kama tulivyotaja Imam Saadi amekwenda kwa kauli ya kuwa sio mtume bali ni mja katika waja wema, lakini tutaona kuwa haya mambo aliyoyafanya na namna mtiririko wa aya ulivyokuja, wallahu a'lam, yaonyesha kuwa al-Khadir alikuwa ni katika mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Asa hapa katika hii aya, fawajada 'abdan min ibadina. Mara nyingi Allah subhanahu wa ta'ala anapotaja mitume wake Huwataja kwa mfumo huu, wadhkur ibadana wadhkur abdana Dauda, hutumia lafdhi hii katika kitabu chake anapowazungumzia mitume wake. Atainahu rahmatan min indina, hii rehma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala khas aliyompa. Kwa rehma hiyo ilmu yake ikazidi na amali zake zikawa ni njema. Na wanaovioni wengine wakasema hiyo rahma ni utume aliyompa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'allamnahu min ladunna, wa'allamnahu min ladunna ilma, na tukamfunza mafunzo kutoka kwetu. Ay min indina ilman, kutoka kwetu sisi tukamfunza ilmu. وكان قد أعطي من العلم ما لم يعط موسى. Na Al-Khadir alikuwa amepewa katika ilmu kile ambacho hakupewa Musa alayhi salatu wassalam. Wa in kana Musa alayhi salam a'lamu minhu bi akthar al-ashya, pamoja na kuwa Musa alayhi salatu wassalam alikuwa na ilmu zaidi katika mambo mengi kuliko Al-Khadir. وخصوصا في العلوم الإيمانية والأصولية، hasa hasa katika ilmu ya iman, ni ilmu ya misingi Musa alikuwa nayo zaidi. Limadha? Li'annahu min ulil azmi min al-mursalin, katika wale ulul azmi miongoni mwa mitume wa bora kabisa aliyowasifu Allah subhanahu wa ta'ala, Musa ni mmoja wao. Alladhina faddalahum Allah ala sa'iril khalqi, mitume ambao Allah amewafadhilisha juu ya viumbe wote. Amewafadhilisha kwa lipi? Bil ilmi wal amali wa ghairi dhalika, kwa ilmu na amal na vinginevyo. فلما اجتمع به موسى قال له على وجه الأدب والمشاورة والإخبار عن مطلبه. موسى عليه الصلاة والسلام alipokutana na Al-Khadir akamwambia kwa njia ya adabu na kana kwamba amtaka ushauri. Angalia tawadhu aliyokuwa nayo Musa, pamoja na kuwa yeye ni mbora kuliko Al-Khadir, lakini kwa unyenyekevu, kwa sababu ndivyo ilmu inavyopatikana. Huwezi kuipata ilmu kwa kibri, ukajiona kisha ukaipata ilmu, la, haiwezekani. Lazima uwe mutawadhi ndio ilmu uipate. Kwa hivyo akaja kwa njia ya adabu na kana kwamba amtaka ushauri, sio amwambia mimi nimekuja nataka kusoma hapa, nimekuja mimi, wewe una elimu, wewe Allah amekupa, mimi nataka unifundishe. La, alikuja kwa njia ya adabu kana kwamba ataka ushauri. Wal ikhbar an matlabihi, na kumpa habari ya yale anayoyataka. Hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda. Musa akamwambia nikufuate ili unifundishe katika ule uongofu uliofunzwa wewe. Unaje bwana, naweza kukufuata kweli? Itakuwa ni sawa mimi nikitembea na wewe angalau nipate elimu katika ile elimu Allah aliyokupa, kwa unyenyekevu na uzuri. Hal attabi'uka ala an tuallimani mimma 'allamaka Allah ma bihi astarshidu wa ahtadi, je, nisikufuate unifundishe kile ambacho Allah amekufundisha, ilmu ambayo nitapata uongofu utakaoniongoza. Wa a'rifu bihi alhaqa fi tilka alqadaya, nijue haki katika mambo hayo utakaonifunza. Kwa hivyo ni kama amtaka ushauri, bimaana lau kama utasema la, mimi nitarudi zangu, lakini mimi naomba kama yawezekana unishauri wasemaje, nifuatane na wewe ili nipate elimu. وكان الخضر قد أعطاه الله من الإلهام والكرامة ما به يحصل له الاطلاع على بواطن كثير من الأشياء التي خفيت. Na Khadir Allah subhanahu wa ta'ala alimpa ilham Karama kiasi ambacho kwa ile ilham ajua mambo ya ndani, kama mambo mingi sana ambayo yamefichika kwa watu, na bila shaka mwenye ilmu kama hii atakuwa ameipata kwa kupitia kwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata ala Musa alayhi salam, kuna mambo ambayo yamefichikamana hata kwa Musa alayhi salatu wasalam alikuwa hayajui. Faqala al-Khadir li Musa, al-Khadir alipomsikia Musa akimtaka ushauri katika kumfuata, akamwambia Musa, la amtani'u min dhalika, mimi sikatai kwa wewe ufuatane na mimi ili upate elimu, sikatai. Walakinaka lan tastati'a ma'i sabra, lakini Musa wewe hutoweza kuvumilia kuwa pamoja na mimi, huwezi kuvumilia. Ay la taqdiru ala ittiba'i wa mulazamati, wewe huwezi kunifuata na kulazimiana na mimi. لأنك ترى ما لا تقدر على الصبر عليه من الأمور التي ظاهرها المنكر وباطنها غير ذلك. Kuna mambo utayaona wewe huwezi kuvumilia, kwa sababu yale mambo utakayoyaona dhahiri yake itakuwa ni uovu, jambo baya, lakini ndani yake ni kinyume na vile unavyoona wewe. Kwa utakwenda kuona mambo wewe hutoyaweza, hutoweza kuvumilia, yale mambo yatakushinda ewe Musa. Kwa mapema mwambia. Hapa tuona kuwa mwalimu aweza kuweka masharti yake, kuwa sawa, mimi nitakufundisha, lakini kuna jambo fulani na fulani na fulani na fulani, ikiwa utaweza basi njoo, ikiwa huwezi basi achana nalo. Kwa huyo akamtangulizia Musa kabisa kumwambia kuwa wewe utashindwa kuvumilia kwa yale utakayoyaona ukitembea na mimi. Walihadha qal, na kwa sababu hiyo akamwambia wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra, na utawezaje kuvumilia yale usiyoyajua vizuri undani wake? Utaweza vipi kusubiria? Ay kaifa tasbiru ala amrin ma ahatta bibatinihi wa dhahirihi wa alimta almaqsuda minhu wa maalahu, vipi utaweza kuvumilia wewe kwa jambo ambalo hujui undani wake na dhahiri yake, wala hujui makusudio yake nini na mwisho wake ni upi? Kuna uzito hapo. Kama mtu afanya jambo ambalo si sawa, si mchezo kumwona mtu amshika kijana mdogo amua, amshike amsongonyoe shingo yake amulie mbali, kisha aende, kisha wewe nyama kimya wenda ama ameua, tuko pamoja nini, mbona ufanya mambo haya sasa? Ama mpandishwe jahazi bila ya kulipishwa, bure, mtu akufanyia ihsani, kisha uingie ndani uanze kuchokomoa jahazi, watoboa toboa tundu mle ndani, kisha wewe uko naye mwenzako, wewe si tumpandishwa bure hapa, na bwana unatufanyia ihsani, wewe watoboa toboa nini sasa? Kuna mambo ambayo alikuwa akiyaona Musa alayhi salam, alitahadharishwa kuanzia mwanzo kwa kuna mambo wewe utayaona hutoweza kuvumilia, huwezi kuvumilia, sababu dhahiri yake ukiangalia ni munkar, lakini kuna hikma kubwa sana ndani yake. Faqala Musa, Musa alipoambiwa maneno yale na Al-Khadr, alikuwa na kiu na ilmu, akamwambia qala satajiduni insha Allah sabira wala a'si laka amra. Musa akasema insha Allah, Allah anapopenda utaniona mvumilivu, utavumilia mimi, wala a'si laka amra, wala situasi amri yako, tafuata. Wa hadha azmun minhu, na haya ni maazimio ya Musa, kabla an yujada ash-shay'u al-mumtahanu bihi, kabla ya kupatikana lile jambo ambalo litakuwa ndiyo mtihani kwake. Azma ni kitu kingine na kutekeleza ni kitu kingine, na hapa hivi ni jambo muhimu sana lifahamike. Mara nyingi hasa tulab alilm utapata wasoma, kwa mfano asoma adabu za kula, hii ni katika adabu za kula, hii ni katika adabu za kula, hii ni katika adabu za kula. Kule kusoma ni sahali, Zile adabu za kule unazosoma zile mwanzo mpaka mwisho zitajulikana kwako inaposhukishwa sinia ya pilau. Ikishuka ile sinia ya pilau, kwani kuna adabu tena pale? Kila kitu amekiweka pembeni, afanya mambo ya vituko vituko pale, kama kunyafura huku kufanya hivi, mpaka mwisho sema wewe si wewe umesoma hapa ndani? Kwa sababu huu uwanda ni kitu kingine na wewe umekaa huko wasoma ni kitu kingine, vitu viwili tofauti kabisa. Waweza kusema mimi nitafanya, mimi nitafanya, lakini ikija katika uwanja sasa wa kutekeleza na kufanya amal, pale ni jambo lingine kabisa, jambo lingine kabisa. Kwa usijivune wewe kuwa mimi na subra mimi, wewe hujaona miwanda ambayo yataka subra. Ikifika wakati sasa subra yatakikana pale, pale ndio hujulikana rijal, waume ni akina nani na wale wanaodai ni akina nani. Ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa simuone mtu ameingia pale uwanjani ukaanza kuwa mimi pia naweza. La, kuwa katika ule uwanja ni kitu kingine na kuazimia ni kitu kingine. Waweza kusikia maneno kusema mimi naazimia jambo fulani, lakini ukishafika pale, kumbe ni hivi, sivyo vile ulivyotarajia wewe. Na hili pia latokea. Kwa hivyo maazimio ni kitu kingine na kupatikana kwa kile ambacho watahiniwa nacho, pale ndio utajulikana kwa yale maazimio yako umeweza kuyatekeleza au la. Musa alayhi salam hina waqa'a al-amr, afwan, falidhalika قال وهذا عزم منه قبل أن يوجد الشيء الممتحن به، والعزم شيء ووجود الصبر شيء آخر. Maazimio ni kitu kingine na kupatikana kwa ile subra ni kitu kingine, vitu viwili tofauti. Falidhalika ma sabara Musa alayhi salam hina waqa'a al-amr, kwa sababu hiyo Musa alishindwa kusubiri, hakuvumilia lilipotokea lile jambo sasa. Lakini azma alikuwa nayo kwa tasubiri, lilipotokea lile jambo ile azma yake hakuweza kuitekeleza. Fahinaidhin qala lahu al-Khadhir, hapo al-Khadhir akamwambia Musa, fa in ittaba'tani, basi ukinifuata, fala tasalni an shay'in, usiniulize mimi chochote. Ukinifuata usiniulize kitu, hatta uhditha laka minhu dhikra, mpaka mimi nianze kukutajia. Kwa hiyo nyamaza, tembea na mimi, kile utakachoniona nikifanya nyamaza kimya, mpaka niwe mimi wa mwanzo nitakayekueleza maana yake kile nilichokifanya nini. Ay la tabda'ni bisu'alin minka wa inkari, usinianzie wewe na maswali na kunikataza kile ninachokifanya. Hata akuna ana alladhi ukhbiruka bihalihi, mpaka niwe mimi ndiyo wa mwanzo wa kukupa wewe habari na kukueleza hali ya yale nitakayoyafanya. Wa fil waqti alladhi yanbaghi ikhbaruka bihi, tena katika ule wakati ambao yanipasa mimi kukwambia wewe. Kwa hiyo utasubiri mpaka ule wakati wangu mimi nitakaoamua kuwa sasa nitakueleza, basi nitakueleza. Fanahahu an sualihi wa wa'adahu an yuqifahu ala haqiqati al-amr, akamkataza kutokamana na kumuuliza maswali, lakini akamwahidi kuwa nitakueleza uhakika wa yale mambo, wewe usiulize, na mimi nakuhakikishia kuwa nitakueleza maana yake. Sasa ashamwahidi kuwa nitakueleza, basi kinachotakana nini? Ni subra. Lakini hutakosa chochote kufahamu maana yake ikiwa utasubiri. Na hapa yatuonyesha kuwa namna gani ilmu yahitaji kwa yule mwanafunzi kuwa na subra. Ilmu yataka subra sana. Ilmu haipatwi kwa starehe. Ilmu yahitaji subra ya hali ya juu sana. Huwezi kulala wewe ukiamka una elimu, la. Ilmu ni ghali. Aghla shay fi dunya alilm. Kitu cha ghali kabisa hapa duniani ni ilmu. Na sote tufahamu kuwa kila kilichokuwa ghali thamani yake ni kubwa sana. Na hii ilmu thamani yake ni kubwa mno kuliko thamani ya dhahabu na fedha na almas. Wallahi thamani yake ni kubwa sana. Kwa hivyo kuipata hiyo ilmu yahitaji kwa mtu kuwa na subra, kujipinda kabisa katika lile jambo. Ukisoma katika tarikhi ya salaf, Na namna wanawavyuoni walivyopata tabu katika kutafuta ilmu. Basi usikurupuke wewe tu ukataka kufikia daraja za juu wakati ambapo hujapata tabu. Wapo katika wanawavyuoni wa hadithi wanasema laqad bultu daman kadha wa kadha marrat fi talab alhadith, mimi nishakujua damu mara kadhaa kwa ajili ya kutafuta ilmu, kutafuta hadithi. Mtu atembea miguu chuma katika jangwa, achomeka na jua, wengine mpaka wakikojua damu. Na mmoja akasema walaqad sharibtu bauli, mimi mmekunywa mkojo wangu kwa kukosa maji. Atembea masafa marefu hamna maji, ule mkojo unaotoka ndio yuaunywa, hana njia nyingine, ili mwili wake upate maji. Kisha wewe uketi maskani ya kula marungi kule, ukija msikitini ukiona jambo pia wasimama. Hebu nyamaza wewe. Mambo ataka waume. Nataka waume wa kisawasawa wamekaa chini kutafuta ilmu, ndio usimame uzungumze. Wewe waenda tu ukae ukale marungi kule, sijui ukae ukafute bangi kule, kisha ukiingia ndani ya msikiti na wewe pia watoa ushauri. Man ant? Kisha ukiambiwa utasema wadharauliwa. Hujadharauliwa, wewe hujui yule aliye na elimu alipoteza muda gani, umri wake ulikwenda vipi mpaka akabeba ile ilmu aliyobeba. Huwezi kwenda ukalala kwenye magodoro kule ya fakhri, walala kwenye mijitanda ya fakhri, kazi yako chai ya saa 4, chai ya asubuhi, chai ya saa 6, saa 10 wataka viazi na bajia, kisha uje tu ukurupuke uanze kuzungumza. Ilmu haipatikani hivyo. Wallahi la yunalu alilm birahati albadan. Ilmu haipatikani kwa mtu kustarehe. Mtu akichoka kidogo, kaa kando, si jambo lako hili. Kaa kando, wapishe walio na azma ya sawa sawa wafanye. Wengi katika watu atakahesabike na yeye pia yuwajua na hajapata tabu yoyote katika kutafuta ilmu. Hana chochote, kazi yake kula tu na kulala, leo wala hiki, kesho wala kile, anwa hiki akinwa kile. Lakini kwenye elimu pia atakaitwa kuwa yumo. Wacha bwana, watu wamegura majumba yao, wamegura miji yao, wakakubali kuwa wageni katika nchi za mbali, wakapigwa na baridi na joto, njaa, dhiki, watafuta ilmu. Kisha wewe uketi kwa baba yako na mama yako wastarehe, wapikie wanachokitaka, kisha muwe sawa. Wallahi la yastawun, hawezi kuwa sawa. Ilmu ni kitu kizito. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Ilmu kitu kizito. Mtu kukaa kwenye hilaq za ilmu si mchezo. Sio kila mtu aweza kusubiri kukaa katika halqa ya ilmu miaka amekaa atafuta ilmu, kisha uje tu wewe uanze kuzungumza mambo ya elimu wakati ambapo hata siku moja pengine mtu hajakaa akasema wacha na mimi nihifadhi hii safha moja ya Qur'ani, basi hata ile tabu ya kukaa hajaipata. Lakini yeye pia ana mchango, yeye ajitaka ni Ibn Baz, ajitaka ni Ibn Uthaymeen. Ushawasoma hao watu ile tabu aliyoipata katika kutafuta ilmu? Tizama Musa alayhi salatu wassalam hapa. Al-Khadir amwambia kabisa innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Sasa ilmu inataka uvumilivu, wewe hutoweza kuvumilia Musa. Na hapa tunachukua ilmu si jambo la mchezo, lahitaji subra, lahitaji uvumilivu. Nafsi inaweza kusubiri miaka mpaka ijifikie katika kiwango huyu aanza kupata ilmu. Nasema hili kusudi kwa sababu limekithiri sana katika mujtamaa, kila mmoja ni mjuzi, pamoja na kuwa hajateseka wala hajapata taabu yeye katika kutafuta ilmu, akae tu yakisikiliza kwenye redio maoni ya watu, basi ndio elimu hiyo, ndio elimu hiyo. Ama wengine apate clip kwenye WhatsApp asikilize, mimi najifunza kupitia hapa. Wewe wafanya mchezo wewe, wacha kufanya mchezo. Ilmu wataka kuitafuta lazima ujitume, ujisumbue. Utajisumbua, utakosa usingizi. Wakati watu wamelala, wewe utamka, wewe ndio waamka watafuta. Watu walala mapema, wewe wakesha. Na hili jambo halisimami kwa talib ilmu. Wakati watu wanaosaa chai ya saa 4, wewe hiyo saa 4 ndio angalau wapata kusimama kutembea tembea kwa kule kukaa sana kuanzia asubuhi. Hata maji pia ukiyapata, yalla yalla, urudi ukae tena ili usome. Wakati watu saa 8 wameshiba wamelala wengine, wewe ndio hapo waanza kuhifadhi hadithi moja, mbili, tatu. Baada ya alasiri kuna watu ndio wakaa wanwa chai ya saa 10 huku wakipiga gumzo, Wewe ndio wafanya muraja wako wa Qur'ani, kama ni hadithi na mengineo. Wakati watu waangalia habari ya saa 1, wewe umeketi kwenye halqa ya ilmu wasoma. Watu wakimaliza salatu ya Isha wafikiria kwenda kulala, kula kulala. Wengine ndio hula wakati huo na wakalala. Wewe ndio wafikiria ya kesho, hivi nadaiwa kesho na mwalimu, natakana nihifadhi hiki, nihifadhi hiki, niregelee hiki. Kwa hiyo kuna kazi. Na bado kuna kurauka mapema tena. Uamke, uhifadhi, ufanye murajaa. Kwa hiyo si jambo dogo, si jambo la sahali, si jambo ambalo lapatikana kwa mtu kustarehe. Kwa hivyo ikiwa umeamua wewe ni mtu starehe, tafadhali usituudhi bwana, usiudhi watu misikitini ukajifanya Sheikhul Islam, kumbe ni mtu tu wa vigaroni kule wa vijiweni. Wallahu musta'an. Mimi nitasimamia hapo, na hapa ndio safari ya Musa yaanza alayhi salatu wassalam pamoja na Al-Khadr. Kwa tutaona katika safari yao ya ilmu kutajiri nini insha Allah taala katika kikao kitakachofuata. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.